Lakini haya yote tunakuja kuyaona katika gereji ya Bwana Kadago.
Kuingia tumekuta pelege kabisa. Samaki pelege.
Mwanajeshi mstaafu.
Kwa sababu mambo kama yanajitokeza mara kwa mara, si mara ya kwanza wala mara ya pili.
Sawa.
Wengine wamiliki wa pikipiki huwa wanaweka panya kwa ulinzi.
Sawa.
Sawa? Unanielewa?
Nakuelewa.
Wengine kwa ulinzi.
Ndio.
Wengine wanaweka kwa chuma ulete.
Apate wateja.
Ili kuvutia wateja wapande mule. Akipita ameni hii! Abiria wanaingia.
Wanaingilia.
Yaani ile pale sio panya, yule unaona panya lakini sio panya. Kwa macho ya kawaida wewe utaona panya.
Sasa
Kile ni kijini. Haki ya Mungu tena dogo.
sio jambo la uongo. Baada ya kuimwagia mafuta Mwamposa hii pikipiki, tumemgundua panya humu ndani.
Du.
Huyu hapa bado yuko hai,
Bwana alijua nani alafu mkubwa huyo.
yuko mzima.
Kwa hiyo atakuwa akachome moto.
Huyu bwana siku moja Bwana Kadago alikuta pelege kwenye upande wa kuweka oili. Pelege anaogelea kwenye oili. Leo tumemkuta panya.
Moshi, Moshi njoo, njoo mjomba.
Tumemkuta panya.
Moshi atacheka Moshi ukimwambia hivyo.
Huyo.